Karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Baada ya William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya kupewa shilingi bilioni 150 na IMF ama ile International Monetary Fund. Sasa IMF imeanza kutoa masharti na ni kama sasa imeanza kumcontrol William Samoei Ruto, kwa sababu IMF sasa inapendekeza ile Finance Act yake William Samoei Ruto iweze kutumika. Kwa hivyo kwa njia moja ama ingine IMF sasa imeanza kuingilia utawala wa hapa nchini Kenya na vile ambavyo inataka Kenya ifanye, kwa sababu iliweza kupeana loan ya bilioni 150 hapa nchini Kenya. Kwa hivyo watahakikisha kwamba watatumia mbinu zozote ili ile 150 billion iweze kurudishwa ama ile loan iweze kurudishwa kwa IMF. Na ndio manake sasa wanapendekeza ile Finance Act yake William Samoei Ruto iweze kutumika visawasawa, kwa sababu kupitia kwa ile Finance Act yake William Samoei Ruto, serikali ya Kenya Kwanza ama serikali ya Kenya itakuwa iko na uwezo wa kupata tax zaidi ili waweze kulipa lile deni la IMF. Licha na kuwa hii Finance Act yake William Samoei Ruto kwa sasa imeweza kusimamishwa na baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya, ikiwemo pia judiciary, kwa sababu kuna baadhi ya vipengele ambazo ziko ndani ya ile Finance Act ambavyo ni kinyume na katiba ya Kenya ama viko ndani ya ile katiba ya Kenya, lakini IMF haitaki kujua hilo. Sasa imepea Kenya bilioni 150 na itatumia mbinu zozote ili ihakikishe ya kwamba hizo pesa zimeweza kurudi. Na mbinu moja ni kwamba wamepropose sasa ile Finance Act yake William Samoei Ruto ianze kutumika mara moja, ndiposa pesa ziweze kukusanywa za kulipa lile deni. Licha na kuwa wanaelewa ya kwamba Kenya kwa sasa inapitia hali ngumu ya maisha, lakini ni kama Wakenya sasa watajitayarisha kupambana na hali ngumu ya maisha zaidi, kwa sababu iwapo hii Finance Act yake William Samoei Ruto sasa itatekelezwa kama vile ambavyo IMF ina propose, mambo itakuwa ni magumu zaidi kwa Mkenya wa kawaida. Na pia ni pigo kubwa kwake William Samoei Ruto kwa habari ambazo tunazipata kutoka kule Finland, Europe, kwa sababu kuna loni nyingine ambayo angeweza kupata kule, kwa ile loni ambayo inapeana ya shilingi bilioni 177 ambayo ilikuwa ipeanwe kwa nchi za hapa East Africa. Lakini Kenya, Afghanistan, Mozambique pamoja na nchi zinginezo zimeweza kuwa banned, na hapo ndio William Samoei Ruto amepata kipigo kikubwa pamoja na serikali yake, kwa sababu hii nchi ya Finland haitaki kupeana loan yoyote hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, nataka tu nikusomee vile ambavyo hizi habari zinasema venye zimeweza kuchapishwa pale kwenye kenyans.co.ke. The Finnish government has dealt a blow to Nairobi after the European government. The Finnish government has dealt a blow to Nairobi after the European country announced that it will be terminating its development cooperation program with 4 countries, including Kenya. While addressing journalists on Thursday last week, Ville Tavio, the Minister of Foreign Trade and Development, stated that the country will now be shifting its approach to development cooperation out of necessity. The decision has been taken owing to the current economic situation. Na mtazamaji, kama venye umeweza kusikia, hii nchi ya Finland itaweza kuondoa shughuli zake zote ambazo ilikuwa inazifanya hapa nchini Kenya, pamoja na program zote ambazo ilikuwa inaziendesha hapa ya nchini Kenya, kama ule mpango wa FGM ambao ulikuwa umeanza pale mwaka wa 2022 na ulikuwa uishi huu mwaka wa 2024. Kwa hivyo Finland sasa itajiondoa kufanya maendeleo hapa nchini Kenya na kujihusisha na miradi yoyote hapa nchini Kenya. Nataka tu niendelee kukusomea vile ambavyo habari zinaendelea kuchapishwa hapa kwenye kenyans.co.ke. As such, the European country will now be cutting its development cooperation budget by more than 177 billion. The countries set to lose out include Kenya, Afghanistan, and Mozambique. This cut will affect programs between 2024 and 2028. Development cooperation includes grants, Loans, policy, advice, technical and programming support, and debt forgiveness. Development cooperation country programs will be terminated in Afghanistan, Kenya, and other countries. We improve commercial cooperation with African countries and market access for Finnish companies. The Finnish foreign minister clarified that the government will, however, continue to support Afghanistan's girls and women through organizations. Finland will also continue to support Ethiopia, Nepal, Tanzania and Somalia. Kwa hiyo mtazamaji, hapa Kenya tu ndio imeweza kuachwa peke yake, kwa sababu ukiangalia Ethiopia itakuwa inasaidiwa, Tanzania itakuwa inasaidiwa, Somalia itakuwa inasaidiwa, lakini Kenya hakuna venye itakuwa inapata support yoyote kutoka kule Finland ama msaada wowote, either wa kifedha ama msaada mwingine wowote ule. According to Taivo, the foreign minister for Finland, the Finnish government will now focus on clearly defined areas in development cooperation. The cuts are based on the fact that the guidelines of the government program are implemented and that the current commitments are adhered to. Further, the minister remarked that the government will shift its focus to building more strategic relationships with its key partners. In 2022, Kenya signed a memorandum of understanding with Finland to end gender-based violence in Kilifi, Bungoma and Samburu counties. The 1.2 billion program was to run between 2022 and 2024. Na mtazamaji, hizo ndio habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule Finland, wakikataa kabisa kumpea William Samoei Ruto usaidizi wowote wa kifedha ili aendelee kuirun nchi ya Kenya, huku nayo IMF ikiendelea kusukuma ile Finance Act yake William Samoei Ruto ianze kufanya kazi mara moja, ndiposa fedha ziweze kupatikana za kulipa lile deni la bilioni 150. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo IMF inataka ile Finance Act yake William Samoei Ruto iweze kuwa implemented mara moja, na pia vile vile unachukuliaje huu mtazamo wa Finland na serikali ya Finland sasa kukataa kuisaidia nchi ya Kenya na kujiondoa kwa misaada yoyote ambayo alikuwa anaisaidia hapa nchini Kenya. Mtazamaji, pia nakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kukufahamisha mtazamaji wangu.